All the time. Tunaambiwa taa ya mwili ni jicho. Ndiposa nimesema kwamba tafakari letu la leo ni tusilitoe jicho letu palipo hazina yetu. Katika somo la Injili tunaambiwa kwamba penye hazina yetu ndipo ulipo moyo wetu. Nilipokuwa na tafakari kuhusu masomo haya, nilikuwa najiuliza mbona tunapeleka pesa kwa bank? Why do we go and keep money in the bank? And yet we can keep it ourselves and we are not charged anything. And then I realized that is because katika benki there is 24 hours surveillance or protection. In every bank there is security guards protecting the treasure of the people that is kept there. And if I have to keep it myself and I don't have any security at times, I can leave my home and a thief will come and steal. But if really it's my treasure, I need to put it in a place whereby the eyes are focused on it. And why are these eyes focused on it? So that nobody can come and take it. Or if somebody come, then I can see that person and alert people to come and help me to protect this treasure that I have. And then I ask myself, have you ever seen a security guard ambaye ni blind? Ushaiona watchman ameandikwa ambaye haoni? He has to have eyes to see. Because it's not about him being there, but it's about his eyes watching, having that watchfulness. So that is what is so important in protecting our treasure. Mumetuajiria watchmen hapa kwa hili kanisa, in this compound. What are they doing here? Is there any treasure in this compound? So that thing that they are protecting, it is the treasure that you have as Christians here. In the first reading, Paulo anatuambia kwamba taa ya mwili, in the gospel tunaambiwa kwamba taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa mwanga na mwanga. That's what Jesus is telling us. If my eyes are bright, wide open, then I am going to be safe. Na pia tunaambiwa palipo hazina yako ndipo ulipo moyo wako. Now, I was trying to look at the first reading. The challenges that Paul, since Monday, have been reflecting with you, this journey of Paul and the challenge that he has gone through. And today he is comparing still himself with these other false prophets. And in the first part, he narrates things that are similar to them. Kama wao ni Waibrania, nami pia ni Mwibrania. Kama hao ni Wakristo, nami hata ni Mkristo zaidi, kwamba anawazidi. Kwa nini? And then the second part, he narrates the things that he has gone through that makes him more Christian than these false prophets. And Paul states, alivumilia taabu nyingi. Nilitupwa gerezani mara nyingi. Anasema 40 kasoro moja, that is 39 times. Nilipigwa kupita kiasi, nilikuwa katika hatari ya kufa mara nyingi. Hatari za mito, hatari za wanyang'anyi zilizotoka kwa jamaa, the family ambayo ilikuwa inamkataa, za watu wa mataifa, hatari za mji, jangwani, baharini na hata kwa ndugu wa uongo. Amevumilia hayo yote. Lakini Paulo anatuambia kwamba kama kuna kitu ambacho kimemfanya apitie haya yote ni kwa sababu ya kanisa nzima. Kwa hivyo kumbe tunaona hazina ya Paulo hapa ni kanisa. Na sasa leo Paulo ametoka kwa kanisa tu la Wakorintho, bali anasema kanisa nzima, kanisa lote. So the treasure that Paul has that makes him endure all these things, it is the church. And he says the whole church.
What is the treasure that we have that even we can die for? Do we have anything that we value in our life that we can protect with all our hearts, our strength, our soul, and our energy? What is that? Na sasa tunaambiwa kwamba sisi kama Wakristo tunapotafakari kuhusu hazina yetu, then lazima tuweze kujiuliza basi, je, hili jicho langu liko na akili kweli? Liko na fikra zipi? Liko na hisia ipi? Liko na mawazo yepi? Kwa sababu tunapokuwa na akili, fikra, hisia na mawazo focused on something, then that thing becomes the value, the worth in our life. It becomes the worth in our life. And hii inaashiria jicho lile sasa ambalo liko na mwanga, liko na nuru. Na haya mambo yakikosekana, basi tunaambia kwamba kutakuwa na giza, na hapo hatutakuwa na akili yoyote kwa jambo lolote, hakutakuwa na fikra yoyote, hakutakuwa na hisia yoyote wala wazo lolote. Tunaambiwa, lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi kama mwanga wako wa ndani ni giza, litakuwa giza la ajabu hilo. Now, at what point do we focus attention from our treasures? Can you sit back and look in your life? What is the treasure? Is it your marriage? And at that point, your marriage was the treasure. At what point did it cease to be that treasure? At what point did you stop focusing on it? If it's your business, at what point did you start focusing on it? Yaani ulianza kufunga macho yako yasione. If it's your faith, at what point did you stop focusing on the spiritual matters? If it's somebody, your spouse, your husband, your wife, at what point did you stop being faithful to that person? And once you feel that some of these things that you were initially committed to, now you are withdrawing, then you start realizing that that is no more your treasure. That's not your treasure. But the main thing is what has led to that. What has led to that? Let us pray during this Mass. Paul was focused on the treasure, winning of souls. And he has gone through all this. He's telling us how alilala kwa baridi, alipita kwa mito, alipita jangwani, because he was taking the word of God to many, many churches. And nothing could stop him. Why do we lose focus on our treasures? Let us pray that God may help us so that if we commit ourselves to marriage, we don't think of divorce or separation. If we commit ourselves to giving, in believing, tusiwaze ukafiri au kutoamini. If we commit ourselves to leadership, tusiwaze ufisadi au uporaji wa mali ya umma. If we commit ourselves to love, tutengane na chuki na utengamano. And if we commit ourselves to peace, tutengane na ghasia na mauaji. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.